Okay, karibu sana katika channel yetu ama ukipenda runinga yetu ya Melissa TV hapa katika mkahawa mmoja ambao uko kwenye barabara hii ya inaitwa North Airport Road katika lugha ya Kimombo. Na leo hii katika TV yetu ama channel yetu ya Melissa TV tumetembelewa na mheshimiwa ambaye ni Mr. Victor Ochieng vile unamuona hapo, na bila shaka Mheshimiwa Victor vile amefika mahali hapa, najua kwamba ametubebea mengi ambayo atakuwa tu anatudokolea katika dakika chache sana zijazo, lakini kwanza nikaweze tu kumpatia nafasi ili akaweze kuwasalamia, kisha baadaye awaambie yeye ni Mheshimiwa Victor Ochieng, mimi namjua hivyo, lakini sasa awaambie labda ako na jina lingine kando kuliko lile ambalo mimi nalijua. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Victor Ochieng vile wenzangu wamesema, na nashukuru zaidi Melissa TV kukuja ili kuja tusemesane siku ya leo hapa Embakasi South. Vile amesema tuko Embakasi South North Airport Road kwenye sehemu moja hapa Embakasi South ambayo wanapatikania. So far mimi naweza sema ya kwamba hapa Embakasi South ambayo ni Embakasi South sasa hivi nimekaa hapa kwa miaka mingi zaidi, na nimekaa hapa kutoka karibu 1989 wakati hapa ilikuwa bado ni kiwanja, hakukuwa na chochote. Tulikuwa tunakaa na wazazi wetu hapa, na hao wazazi wangu bahati mbaya walifariki tukiwa hapa hapa. Kwa hivyo najua maneno mingi zaidi kuhusu Embakasi South, na naona kwa hizo miaka zote, kwa sababu mimi ni mzaliwa hapa, naona kwamba ni mzuri ama ni wakati wangu kuongoza watu wa Embakasi South, sababu naielewa na naelewa mahitaji yenye wanataka na ni nini tunahitaji na nini anafanya tuendelee mbele.
Asante sana mheshimiwa. Bila shaka niko na kijana Brian Okiemo ambaye bila shaka ukimwona kwenye runinga hiyo ni mmoja wetu tu ambao ni one of our crews katika channel hii yetu. Lakini swala kuu ambalo leo hii tuko nalo, acha tukaweze kulizamia zaidi ambako mheshimiwa, siku nyingi nimekuona hapa na pale na nikawa tu najiuliza mheshimiwa siku hizi anafikiria nini, lakini vile umeeleza wale ambao wanatupata katika runinga hii yetu ya Melissa TV ni kwamba wewe ni mtu ambaye umekaa mahala hapa kwa muda na uko na ile azma kwamba ukaweze tu kuwa kiongozi ama labda kuwa kiongozi wa eneo hili la Mukuru kwa Njenga. Lakini kabla tu nikakuulize, je, mheshimiwa, ungelipenda kuwania kiti cha labda urais, labda kiti cha bunge, labda kiti cha mwakilishi wa wadi, ni gani ambacho maanake wengi wanakusikiza na wanakuona?
Asante kwa sababu hiyo maswali umeuliza ni nzuri zaidi, sababu hata urais huenda kule Mungu akinijalia huenda nikaitafuta kule mbele, sababu tumeyaona ya kwamba urais katika dunia ya saa hizi Mungu anaweza kutoa kwa kitu hakuna na akuweke katika kiti cha juu na ukuwe kama Daudi mwana wa Jese ambaye alitolewa tu kwenye zizi la kuchunga ng'ombe ama kondoo na akakuwa mfalme ambao tunaongea kuhusu leo. Hili jambo yenye umeuliza maswali ya kwamba Embakasi South zamani tukiwa hapo wadogo hakukuwa na kitu inaitwa Embakasi South. Embakasi South was part of Embakasi ambayo ilikuwa inaongozwa na Kansila Mololo. Kansila Mololo alikuwa anakaa hapa Embakasi Village, na kukakuja tukakuwa na Mukuru kwa Njenga Ward ambayo ilikuwa chini ya uongozi wa Kansila Mololo. Tukakuja tukakuwa na Mukuru kwa Njenga Ward pamoja na Imara Daima Ward ambayo ward moja ilikuwa inaongozwa na ambayo ni speaker wa Nairobi Ken Ngondi, na moja ilikuwa inaongozwa na Atenya na ilikuwa inaenda mpaka Mukuru kwa Reuben huko. Saa hizi tumekuja tukakuwa na ward tano. Ward tano ndio sasa inaitwa Embakasi South. Na tukisema Embakasi, sisi tulikuwa tunajua kama entire Embakasi. Na hii Embakasi ndio ikuje ikakuwa Embakasi South, inamaanisha lazima ikue ilikuwa imetoka kwa kitu fulani, kwa sababu huwezi kuwa na South, West, East and North if there is hakuna mahali yenye hiyo kitu inatokea. Tuko na Embakasi South, tuko na Embakasi East, tuko na Embakasi Central, tuko na West na tuko na Embakasi North. Hizi zote Embakasi zote ambayo ziko zilitoka ndani ya Embakasi, the entire Embakasi ambayo ilikuwa inatoka from Mukuru kwa Reuben mpaka Ruai.
karibu Kamulu huko ndio ilikuwa inafika, na sisi tulikuwa tunatembea yote tukikampenia Mheshimiwa Mwenje, tukiwa tunatembea na Mheshimiwa Muturi Muchiri those days wakati alikuwa anataka kuwa mjumbe wa Embakasi. Kwa hivyo mimi naonelea ama mimi experience niko nayo, naona ama nataka nikuwe mbunge, sio MCA, kwa sababu nikirudi kwa kiti ya MCA nitakuwa nimepoteza laini, sababu kama nilitembea the entire Embakasi na saa hii imechunwa kidogo ikakuwa sawa, sasa narudi tena naenda kwa sub location, ni kama naenda from location naenda sub location. Kwa hivyo mimi nataka nikuwe mbunge wa Embakasi South kwa jumla.
Bila shaka umemsikia hapo. Nakumbuka hii ni Melissa TV Kenya, mimi naitwa Fanuel Shikuku, ambako leo hii tuko katika hii hoteli ya Airport Landing Hotel ambayo iko kwa mkabala tu na barabara ya Airport North, ambako ukitoka hapa kilomita zake si mingi sana ukaweze kufika kwenye kiwanja chetu cha ndege cha Jomo Kenyatta International Airport. Na kumbuka kwenye meza ya leo ambapo tunaweza tukaita meza moto, ambapo tuna Mheshimiwa Ochieng Victor ambaye bila shaka amekueleza kwamba angeliweza tu kupenda akaweze kuwa mjumbe ama akaweze kuwa kiongozi wa mahala hapa kama mbunge wa eneo hili. Na Mheshimiwa Ochieng, labda nikikurudisha nyuma kwa yule ambaye anatutizama akiwa labda katika maeneo mengine ya nchi hii, labda katika maeneo mengine tu ya dunia, je, akikuuliza swali kwamba mheshimiwa, unaelewa nini kuhusu nchi yetu ya Kenya kiuongozi, haswa labda uongozi wa pale juu, uongozi wa rais wa Mheshimiwa William Samoei Ruto mpaka hapa vile ameongoza kutoka miaka hiyo yote miaka 3. Je, ukiulizwa swali kama hilo, manake ikifika tarehe 13 mwezi huu ambako ni siku mbili hivi, tutakuwa tunawakilisha ama tuna sherehekea miaka 3 yake Mheshimiwa William Samoei Ruto chini ya Kenya Kwanza akiwa kwenye uongozi. Je, unaweza sema nini kuhusu serikali yetu ya Kenya?
So kwa serikali yetu ya Kenya kwa sasa hivi chini ya uongozi wa Mheshimiwa William Ruto, tangu aingie uongozini tumekuwa na mabadiliko mengi zaidi, na yale mabadiliko ambayo tumekuwa nayo, zingine ni tunayaona, zingine tuyaoni, na kwa sababu ile uongozi iliingia chini ya Kenya Kwanza, iliingia na uongozi wa maombi. Uongozi wa maombi huwezi ukafananisha na uongozi yenye haina maombi. Uongozi wa maombi ni uongozi ambayo inatembea katika ulimwengu wa kiroho, na nafikiria kuna siku William Ruto alisema vizuri ya kwamba yeye anataka kuweka Kenya katika ngazi yenye watu wengine hawezi wakaamini, na yeye alisema vizuri ya kwamba anaamini ya kwamba yeye kama muumini anaamini ya kwamba yale vitu macho hayaoni yanatekeleza. Na kweli ukiangalia kwa muhula hii miaka 3, I think ni miaka 3 ambayo amefanya, tumekuwa na changamoto mingi zaidi, na changamoto yalikuwa yanatokea kwa upande moja, sababu mkiwa ndani ya nyumba na mmepewa uongozi na mtu yule ambayo mmekaa naye kwa meza, sasa vile tumekaa hapa, yeye anataka achukue hii birika na vikombe na meza aende nayo, na hataki mtu yote uliza. Kwa upande mwingine anasema kwamba hizi tunataka tutengeneze kwa sababu tutakuwa na wageni, ili tukuwe na vyombo za kutosha. Kwa hivyo tumekuwa na mambo mingi zaidi, mambo ya Gen Z zimetoka, mambo sijui nini, na maneno yoyote ambayo imetoka. Ajabu ni kwamba kuna baadhi ya watu katika hii serikali ambao wameanza siasa mapema sana, kwa sababu mtu amechaguliwa, mko ndani ya serikali, na baada ya miezi 2 umeanza kupiga siasa. Sasa tunashangaa sasa walikuwa wanachaguliwa kwa nini? Kwa sababu sisi tunajua siasa watu wanafanya baada ya miaka 5, na ukiwa kwa serikali lazima uanze kukosoa serikali ukishaona vile serikali inavyoendeshwa. Kile najaribu kusema ni ya kwamba uongozi wa William Ruto tunaona affordable housing zinajengwa. Kule nyuma ilikuwa inasemekana tu affordable housing itajengwa, na katika uongozi wa William Ruto ndio inakuja ili maneno ambayo mzee alisema ya kwamba kila kitu itatimiza imetimia. Raila Odinga ndiye alikuja na maneno ya affordable housing, wengine wakapinga, na akasema kwamba watu watajengewa manyumba yenye affordable, yenye watu wanaweza kuafford kwa kuishi, na akaanza mfano pale Kibra, wengine wakapinga.
Mheshimiwa Raila Odinga ndiye alikuja na kitu inaitwa Northern Corridor, Southern Bypass. Hatukuwa tunajua kama kuna barabara zinaitwa namna hiyo, ati kuna Southern Bypass, kuna Northern Corridor, kuna sijui flyover. Hii Kenya haikujulikana kama kitu kama hiyo itakuwa, lakini it has come to pass ya kwamba chini ya William Ruto yeye ameenda akatimiza zile anatimiza. Katika hii uongozi wao ndio tumeona kama kuna mabarabara zinafanyiwa upanuzi, hata kama tuko na shida, especially hapa Nairobi. Utaona Nairobi sahii kuna mabarabara chache sana ambayo sio za dual. Utaona mabarabara kidogo kama tuseme kama hapa AA Road ndio unaweza pata bado ni ile barabara moja yenye magari inapitana kama zamani, lakini 85% ya barabara sahii chini ya Kenya zote sahii ni highway yenye magari sahii haipitani kama zamani. So kwa jumla naona serikali ya William iko na mabadiliko na ni mabadiliko inakuja polepole kwa sababu ni serikali inaongozwa katika ulimwengu wa kiroho. Kuna wale wanaendesha serikali katika ulimwengu wa kimwili, lakini William kwa sababu ni mtu ambayo ni mcha Mungu anaendesha nchi kwa kiroho. Kwa hivyo kama mtu ana roho hawezi ona serikali inafanya kazi gani.
Kwa hivyo tunaweza sema kwamba labda ujio wa wanaazimio katika serikali ya William Samoei Ruto, kisha baadaye tukawa na kile ambacho sasa kwa sasa hii kinajulikana sana kama broad based government. Je, huo ndio unafanya labda serikali inaonekana kuwa inafanya kazi ama labda tunaweza sema namna gani?
Broad-based government kwa sababu unajua nchi ni ya kila mtu na kila mtu akuwe alishindwa ama alishindwa, lazima alete input yake na professionalism yake ndani ya serikali ama ndani ya kampuni ambayo mnafanya. One, ujue wale watu ambayo wako ndani ya serikali ni watu ambayo wako experienced na ni watu ambayo wamepigiwa kura kwa miaka mingi zaidi, na ni watu wengine wamekuwa mjumbe, wengine wamekuwa prime minister, wengine wamekuwa magavana. Kwa hivyo ni watu wamefanya kazi na ikaonekana. So for you as a coach, if you want to have a good team, na unajua kuna wachezaji ambayo wako nje, ukitaka kushinda kikombe lazima uwalete katika mchuano ili mpate kushinda hilo kikombe. Kwa hivyo hii broad based government, wale watu ambayo walikuwa wanaendesha serikali kule nyuma hawakuwa na uzoefu za kuendesha serikali, sababu hakuna vile mtu anaweza kuwa MCA muhula moja na anataka kuwa gavana na aongoze vizuri. Hakuna vile mtu anaweza sema yeye ni mjumbe, amekuwa mjumbe miaka 5 na anatoka from mjumbe mwaka 5 na anakuwa president wa nchi. Kumbuka William Ruto amekuwa minister na amekuwa mjumbe hizo siku zote. Kwa hivyo this broad based government ambayo iko sahi imebeba watu wazito ambayo wako na experience. Akina Oparanya ni watu wameongoza na wamekuwa governor. Akina Joho ni watu wameongoza na wamekuwa governor miaka 10. Wangekuwa wabaya wangepewa miaka 5, lakini kwa sababu ni watu wazuri, unapata raia wanawapatia miaka 10, na ndio kwa maana wakikuja kwenye nchi sasa wako katika ngazi ya juu, utulivu inakuja na maneno inaenda polepole na nchi itasonga mbele.
Bila shaka umemsikia ni Mheshimiwa Victor Ochieng hapo ambaye bila shaka angelipenda tu kuwa ama kuwa mmojawapo wa wale ambao watakuwa wanawania tu nafasi ya uongozi katika sehemu ya Embakasi ya Kusini ama ukipenda Embakasi South kama mbunge, na bila shaka anasema kwamba ujio wa wale ambao walikuwa na ubunifu, uzoefu wa kazi katika serikali mbalimbali zikiwemo serikali za kaunti, katika serikali hii ya Kenya Kwanza ya William Samoei Ruto ndipo umezalisha tu yale matunda ambayo bila shaka Wakenya wanaona. Lakini mheshimiwa, kuna ukaulizwa swali leo hii kwamba iwapo serikali ya Kenya itageuzwa kuwa kwamba rais anaenda kipindi cha miaka 7 bali si miaka 5 kama kawaida, na ukaulize kwamba labda miaka 7, je, unaona itakuwa sawa ama itakuwa sawa? Maanake kwenye mitandao ya kijamii, kwenye tu vyombo vya habari kuna fununu ambazo bila shaka ni habari ambazo hatuwezi tukathibitisha kwa sahihi, lakini kuna tu fununu kwamba there is a bill being drafted especially maybe by the president himself to push it to the Senate kwamba tukawe tu na miaka 7 bali sio miaka 5, na kwamba itakuwa ina MCA akuwe ni mbunge akuwe ni gavana akuwe ni seneta, bila shaka atakuwa anaenda miaka 7. Je, swali kama hilo unaliona namna gani? Na iwapo Wakenya watapinga, maanake katiba inasema kwamba nguvu zote ziko katika mikono ya Wakenya. Je, itakuwa namna gani?
Iwapo Wakenya watapinga, itarudi kama ndizi na chungwa 205 ambayo ndizi ilipoteza, chungwa ilikataa. Kwa hivyo hiyo ni kitu yenye wakati inatengenezwa lazima Wakenya wahusishwe, na mkumbuke ya kwamba wakati unawekea panya mitego lazima uiweke mkono mzuri kwa wale walikuwa wanafanya mitego, ile mtego ya zamani. Unakanyaga, unashika, kwa sababu ile meno ile mtego ikupata mkono, ujue mkono imeenda, na ukumbuke ulikuwa umewekea panya. Na kile namaanisha ni ya kwamba leo hii ndiyo inaweza badilishwa kuwa miaka 7, lakini sasa miaka 7 na mtu utatoka kwa kiti na mwingine ataingia, ni kama umelima shamba na umelimia mwingine. So I think hiyo ni maoni ya viongozi, lakini jambo kubwa ni waletee wananchi waone kama watapitisha ama watakataa. Na I think ile kitu yenye iko kwa sasa hivi ni ya kwamba kama wana draft ama professionals wameona walete miaka 7, lazima waambie wana Kenya ni kwa nini wanataka itoke 5 ikuwe 7. Ya pili, ujue presidential ule mtu amechaguliwa alikuwa anakaa miaka 5. Ni wakati wa Kibaki ndio walileta ati 10, lakini kwa katiba ama kutoka kitambo ilikuwa ni baada ya miaka 5 watu wanapiga kura. Basi kama ni miaka 10, sioni haja kwa nini watu wanapiga kura baada ya miaka 5 ya ati nani mtu atolewe. Hiyo ni kitu basi ingekaa tu miaka 10, unakaa miaka 10 unaenda nyumbani, urudi kusimama kiti ingine. Kwa hivyo hiyo maneno ambayo wana draft ya ku extend muhula ifike miaka 7, tutajua wakiletea wananchi wakikubali ni sawa, wananchi wakikataa inakuwa ni the voice is for the people.
Kwa hivyo hiyo inaashiria kwamba kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akililia sana kwamba tukawe na zile kura za zile kura ambazo zitakuwa zinafanyika, the referendum votes, huenda sasa ikafanyika wakati huu ambapo rais amependekeza kwamba tukawe na miaka 7, ama labda tuseme hizo kura labda maanake Raila Amolo Odinga amekuwa akisema kwamba it's high time we go back to the ballot so that Kenyans can have a referendum whereby we need to have some changes in the constitution. Na tunaona rais amekuja na hili swala la miaka 7. So tunaweza sema kwamba ama unaweza sema kwamba ni fika kuwa sasa ile referendum itakuja kuwa.
Once wakishatengeneza all those drafts lazima ikuwe kwa referendum, sababu vitu kama kubadilisha miaka ya urais, mambo na kupeana ma CDF na nini, hizo ni vitu lazima ipitishwe na public, kwa sababu unaongoza watu. Kwa hivyo watu ndio lazima wakubali ya kwamba hivi ndio vile iko. So I think wataileta tu kwa watu, sioni kama kuna njia yoyote ambayo wanaweza fanya nayo hiyo shughuli. Kumbuka hata wale watu ambayo ni maseneta ama wabunge, kuna wale wabunge ambayo wangetaka kukuwa governors. Kuna senators wanataka kuwa governors, kuna governors wanataka kuwa senators, kuna senators sahii wanataka kuwa rais. Si hiyo ni kitu iko kwenye katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo lazima wahusishe wale watu ambao wanataka kuchukua hizi viti, sababu kama mtu ameenda governor miaka 10, for example sahii governor ameenda miaka 10 na anafaa atoke 2027 na uongeze tena miaka ingine 4, inamaanisha governor yule alikuwa aende miaka 10 anaongeza mwaka 4 juu ya hiyo, ndio sasa iende draw. Naona hakuna vile hao wataenda 10 na wewe uende 7 7. Hiyo sasa italeta mvurugano. Kwa hivyo kama hii kitu inafanywa, either ifanywe after election ama before election, ama ifanywe after 2032, ndio kwa sababu watakao maliza 10 na kila mtu amemaliza 10 yake.
Bila shaka letu ni jicho tu, bali sisi kama wana Melissa TV tutakuwa tunakaa ange sana kuhakikisha kwamba yote haya ambayo serikali itakuwa inayafanya katika labda mageuzi, labda kuyafanya, kazi yetu tu ni kuhakikisha kwamba wewe kama mwananchi wa kawaida ambaye uko hapo chini, wewe kama mkazi wa eneo hili la Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben kule Kayaba na sehemu tu zingine hizo nyingi tu katika taifa letu la Kenya, tuhakikisha kwamba ukaweze tu kuzifikia. Na mheshimiwa, labda tukiruka kidogo tukaingia katika kaunti yetu ya Nairobi. Kumbuka juzi tumekuwa na hizi pilika pilika tu ama heka heka ambako Mheshimiwa Sakaja amekuwa tu ikiashiria kwamba atakuwa akiondolewa kwenye mamlaka. Je, okay, tumekuwa na heka heka hizi ambazo pilika pilika tu za kuweza kumuondoa Mheshimiwa Sakaja kwenye ofisi yake ya kama gavana, na Bila shaka tuliona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto wakiweza tu kuwaita wakilishi wadi, kisha baadaye wakaweza kuongea na wao, na kile ambacho kilitokea ni kwamba sasa ile ama mipangilio tu ya kumwondoa Mheshimiwa Sakaja iliweza kufutiliwa mbali, jambo ambalo bila shaka limechukuliwa kwa hali ambayo sio mzuri sana na wananchi. Je, kwako wewe unaona Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto walifanya kile ambacho labda ni kizuri ama labda waligandamiza uongozi wa Nairobi?
Asante sana. Unajua ni nini? Hatuwezi tukakubali kuingia kwenye mitego yenye mtu mwenyewe aliweka, sababu hiyo tutakuwa tumepoteza nchi, na tuko na experience na tumeona mambo mengi ambayo inaendelea. Kumbuka this is the capital city ambayo imebeba kila mtu, na the capital city ndio roho ya nchi yenye hatuwezi taka machafuko ama hatuwezi taka kukue na uregefu yoyote katika uongozi ama any vacuum katika uongozi. Na Mheshimiwa Raila Odinga pamoja na President, mafikio yangu inaniambia kwamba wako very right, sababu when capital is weak the country is weak, sababu makabila yote, wafanyabiashara wote, nini nini, kila kitu iko hapa. Na Gavana Sakaja yeye alichaguliwa pale na watu, na Gavana Sakaja pia afanyi kazi akiwa peke yake. Capital you cannot run peke yako because you are a governor. Capital city inataka kila mtu ambaye ako serikali, sababu imebeba mambo mingi na imebeba mali mingi sana ya watu na ndio inaendesha nchi. Kwa hivyo the national government lazima iingilie hiyo jambo, sababu kumbuka State House iko hapa, haiko mahali yoyote, mahali rais yuko, airport iko hapa, international airport iko hapa, National Hospital ambayo ni Kenyatta iko hapa, makampuni yote, Central Bank yenye inabeba pesa yote iko hapa. Sasa serikali itakosa kuongea namna gani kwenye hilo jambo? Raila Odinga kwa upande mwingine, ujue is the opposition leader ambaye alichaguliwa na watu na ako na wabunge na ako na majority wa MCAs na ako na ngome yake hapa. Kwa hivyo hakuna makosa yenye mzee alifanya hata moja. Huwezi wacha boma yako iungue kwa sababu mtoto ya ndugu yako analia. Mtoto akishageuka na amekuwa mtu mwingine, huwa kimila anawekwagwa kando, ndio boma ikuje itengenezwe mzuri. Kwa hivyo Raila Odinga pamoja na president wako very right. Tuko na mwaka moja tu election ipigwe ifanywe. Kwa hivyo yule mtu anataka kuwa governor, yeye ajipange vile tunajipanga hapa kwa ground, akuje apate kiti 2027. Lakini hakuna kitu mkato ingine mtu anataka kufanya ati oh, Sakaja afanyi kazi, oh, nani afanyi kazi. Gavana Sakaja, kile naweza ongea tu kuhusu Gavana Sakaja ni yeye mwenyewe ajikaze, akuwe mkokomavu, afanye kazi yenye wananchi wanataka. Tusikuwe tunahamisha ofisi, tunatoa City Hall mahali ilijengwa na Mzungu 1934. Mzungu amekuwa hapo, gavana wa kwanza amekuwa hapo, gavana wa pili, meya amekuwa hapo, hakuna siku ofisi imetolewa. Oh, enda utafute yeye Jericho, enda utafute yeye Ziwani, hata kecha kuhamisha ofisi. So si tunashangaa hii maneno ya kutoa ofisi ati oh, gavana hayuko leo, kesho hayuko. Kidero amekuwa gavana hapo kwa miaka 5 na hakuna siku yote mtu ameenda akakosa gavana Kidero pale, anaingia 6 anatoka 6. Huyo ndio mtu anatumikia wananchi. Kwa hivyo gavana arekebishe hapo tu, arekebishe hapo, apatikane, wananchi wamwambie ile shida yenye iko, ma MCAs wampate rais na andike, aweke wale watu wanajua kazi waendeshe jiji la Nairobi.
Kumbuka mtazamaji pale ambapo uko ni kwamba Mheshimiwa Victor Ochieng, kile ambacho ningelipenda tu kujulisha ni kwamba ni mzaliwa wa hapa Nairobi, na ndiposa naambia kwamba kile chumba ama ile nyumba ambayo inatumika na Gavana Sakaja hapa Nairobi ilijengwa mnamo mwaka 1934 na ilitumika na wale magavana ambao walikuwa ni wakoloni, na hadi leo hii sasa sisi kama wana Melissa TV manake tunaendelea kujifunza kupata kwamba kumbe nyumba hiyo ndio ilitumika na wale ambao walikuwa ni wakoloni katika taifa hili la Kenya. Niko na uhakika kwamba utanakili hilo chini. Na mheshimiwa, nikakuulize swali moja kwamba ungelikuwa ni wewe Sakaja leo hii ungefanya nini? Ama mtu akikuuliza kwamba okay, ukikutana na mheshimiwa Sakaja kwenye meza jinsi vile tumekaa namna hii, unaweza mshauri vipi kulingana na hali jinsi vile ilivyo, kuna vilio huko nje, na ukumbuke kwamba wengi wanasema kwamba mheshimiwa Babu Owino akaweze kuchukua uongozi wa Nairobi, akaweze kumwondoa mheshimiwa Sakaja. Unaweza mpatia Labda neno gani ama anaweza jikinga namna gani kutokana na hilo?
Babu Owino amefanya kazi na amekuwa mbunge miaka 10, na ukiangalia ile kazi Babu amefanya, ni mtu tayari watu washajua ni kazi gani anaweza fanya, ni kazi gani hawezi fanya. Mheshimiwa Sakaja ni mtu amekuwa senator miaka 5, akakuwa nominated miaka 5, ambapo saa hii amekuwa sasa gavana. Na ukiangalia utendakazi wa senator na mjumbe, utapata mjumbe anafanya kazi mingi, kwa sababu senator hajengi barabara, senator hajengi daraja, senator hafundishi watoto, senator hafanyi nini nini. Senator yeye kazi yake ni kuita senate na kufanya oversight ya magavana. Na mjumbe ni mtu anakuwa interested na pesa. Babu Owino unaona juzi yeye mwenyewe amefanya kazi na hakuna mahali ako na dosari hata moja ya kwamba ameenda akavuja pesa na ikafanyika kwa njia fulani. Kwa hivyo Mheshimiwa Johnson kama kijana mwenzangu ajikaze, nimemwambia ajikaze, sababu asipojikaza itakuwa ni kusaga meno. Ile Biblia inasema kwamba kuna baadhi ya watu watapiga nduru na kusaga meno 2027 na itakuwa ni yeye mwenyewe amejiangusha yeye mwenyewe. Naweza mshauri arudi akae kwa ofisi apate malilio ya watu one on one vile alikuwa ameanza akiwa senator, kwa sababu watu wanalia hapa nje ya kwamba senator governor hapatikani. Hiyo ndio kitu wetu watu wanasema hapa. Utendakazi pia ya county hata ukitembea utasikia wafanyikazi wa county kila saa mgomo iko pale. Hakuna vile mgomo ya wafanyikazi inaweza enda kwa miezi 2 na watu wanalia tu hapo chini, watu wanalia hapo chini, watu wanalia. Kwa hivyo arekebishe hizo vitu. Asiporekebisha hizo vitu, sasa hatujui vile tutamsaidia, sababu usaidizi wa kwanza mzee amemsaidia pamoja na president. Sasa ya pili sijui vile atasaidiwa. Kwa hivyo mimi naweza mshauri aende akae chini, ajipange kiakili, kimawazo na kimwili, akuje afanye kazi.
Ni ushauri tu ambao bila shaka Mheshimiwa Victor Ochieng ambaye ni mojawapo wale ambao watakuwa wanawania kiti cha ubunge katika eneo hili la Embakasi Kusini ama ukipenda Embakasi South, anajaribu tu kumpatia ama kumdokelezea tu Gavana Sakaja ambaye ni gavana hapa Nairobi, na bila shaka ako katika hali ya tete ama hali ambayo ni hatari, manake wale ambao ni wakilishi wadi wanatishia tu kwamba waweze kumuondoa kwenye mamlaka. Na bila shaka huko katika Melissa TV Kenya, na tunasema kwamba ukiingia pale YouTube jaribu kupiga subscription pale TikTok, pale kwenye Facebook, Instagram pamoja na pale X. Utaweza tu kutupata na utaweza tu kutufuatilia katika zile platform zote ambazo ni za mitandao ya kijamii ambako sisi kama wana Melissa TV tukiwa tu katika sehemu hii ya Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, Mukuru Kayaba, katika tu Embakasi Kusini hapa tunaweza kuletea yale yote ambayo yanafanyika, sio tu hapa bali tunashika mpaka yale ambayo yanafanyika kule nje. Kumbuka nikiwa tu hapa ndani niko na Mheshimiwa Victor Ochieng ambaye unamuona hapo, niko na mwenzangu ambaye ni mmoja wetu tu ambaye ni mwanahabari ambaye ni Brian Okema, na bila shaka ningelipenda nikachukue fursa hii nikamdokelezee kijiti ambako ataweza tu kuendelea na mazungumzo baina yetu na Mheshimiwa Victor Ochieng ambaye bila shaka tuko naye katika tu hii hoteli ambayo inaitwa Airport no, inaitwa Airport Landing Hotel mkabala tu na barabara ya Airport North Road. Na kumbuka nilikuambia kwamba kutoka hapa kwenda katika kile kiwanja tu cha ndege ama kiwanja kikubwa sana katika taifa hili letu la Kenya, si mbali sana bali kilomita kidogo sana ama kilomita chache sana utakuwa umefika mahali hapa ambapo utakuwa unaabiri ndege. Bila shaka mheshimiwa ama mwenzangu Brian, chukulia hapo.
Asante sana Bwana Shikuku kwa nafasi hii. Karibu sana mheshimiwa katika runinga yetu ya Melissa TV Kenya, ambapo tunasema raw news, real life right now. Ningependa tu niingie katika mjadala kamili nikiuliza swali kutokana na eneo bunge letu la Embakasi Kusini. Tumeweza kuona wakaaji katika eneo bunge hili wameweza kulalamika sana na uongozi mbaya ambao sasa mwenye amekalia kiti ambaye anaitwa Mheshimiwa Mawathe. Sasa labda nikikuuliza swali la kwanza, tuliweza kumwona Mheshimiwa Mawathe akionekana katika gazeti kuu na amekuwa katika ile kikundi ambacho ni ameweza kuvunja zile pesa ambazo za kufanya maendeleo. Je, kulingana na ushauri wako ni lipi ambalo ungependa labda ukiingia katika uongozi huu wa Embakasi Kusini, Ungetatua swala hilo na uweze kuhakikisha kwamba Embakasi iko sawa.
Asante Okemwa.
Naam.
Nafikiria mtu atavuna alichopanda, na kama mtu alipanda maharagwe, mtu asi expect apande avune mahindi. Kama ulipanda mahindi, vuna mahindi, na kama ulipanda viazi tamu, utavuna muhogo. Katika eneo la bunge ambayo tuko hapa, nafikiria nyinyi wenyewe kama waandishi wa habari mliona vile inavyokuwa, na hii pesa yote ni pesa ya wananchi, na sisi wenyewe hatujasema, ni wadadisi na wale ambao wanapiga magazeti na wale wengine wa habari na wale ambao wanatoa ripoti. Kama Nyoro ama Babu yeye yake haikuwa na shida, kwa nini yeye hakuwekwa? Kwa hivyo sisi kama watu wa Embakasi South hatutaki kusema ati mtu alifanya mbaya amefanya mzuri. Gazeti tayari na TV saa kuonyesha, na dunia saa hii TV inaonekana, kila mtu ako na simu. Nyinyi wenyewe mtamuuliza 2027 ya kwamba hii pesa iko wapi na ilifanya nini. Na ndio nilisema vizuri ya kwamba kuna kulia na kusaga meno 2027, kwa sababu wengine watalia na washike kichwa wakisema wangelijua hawangefanya kitu kama hii. Kumbuka hapa Embakasi tuko na shida kubwa zaidi, na vile mwandishi mwenzako alisema vizuri ya kwamba tuna border International Airport. Ujue hapa magari yote inatoka Tanzania inapita hapa Embakasi, magari ya kutoka Mombasa inapita hapa, ndege yote Jumbo, Seven Boeing and whatever, wageni, wasungu, Wahindi, nini, kila mtu anapita hapa, include viongozi wote wa nchi wanashukia hapa Jomo Kenyatta International Airport. Inaonyesha Embakasi South inafaa ikuwe mahali ambaye inavutia wageni na iko na security ya kutosha. Hapa Embakasi South ndio nimeshangaa sana, wakati kuna ghasia, hata police station ya maana hakuna na ina border airport. Hapa Embakasi South ndio nikiangalia it is high density population, imekuwa na watu wengi zaidi. Hapa Embakasi South ndio mahali hakuna hata inaitwa mahali ya zimamoto hakuna. Hapa Embakasi South ndio hakuna hospitali. Hospitali ilijengwa kule chini, hakuna hata barabara, na mjumbe hajaambia watu ni kwa nini barabara hakuna, ati ni level 4. Ni level 4 namna gani? Na iko dormant pale na ni ghost. Sasa unashindwa hospitali utaenda kujenga huko, hakuna barabara, hakuna stima, hakuna equipment. Sasa ni level 4 gani? Mimi nafikiria katika uongozi wa Embakasi South mi natosha, kwa sababu nimekaa hapa na hizi vitu zote zimefanyika nikiwa hapa, na kwa sababu tuko hapa karibu na Jomo Kenyatta International Airport na ndio inashukisha wageni wote na inataka tight security. Hapa tunahitaji police station yenye iko properly equipped, yenye haiko huku kwa kijiji. Hakuna vile population yenye iko Pipeline Kware na Jenga iko zaidi ya 500,000 population yenye iko hapo, na police station ni quarter, iko kwa quarter heka, haina nyumba ya maskari, haina gari ya standby, haina fire station, haina anything, ambapo wale maskari hata wangekuwa ambush vile tumeona juzi inafanyika, hakuna kitu anaweza fanya sababu population ni kubwa. Ukiangalia for example police station ya Jenga, police station ya Jenga hata hakuna ukuta, ukuta ilianguka kitambo, haina chochote. Ukiangalia hata maofisa wenyewe mahali meza yenye unaandikiwa report na iko, kumbuka iko Jomo Kenyatta International Airport. Hata mtu tuseme mhalifu ashikwe Jomo Kenyatta ama hapa, akipelekwa kwa police station peke yake, anaangalia anasema, sasa mi nashtakiwa na hii watu kutokea wapi? Sababu police station hakuna vile gari inaweza chomwa ndani ya police station, which means mahali police station iko ndio is not equipped na haiko sawasawa. Na ukiangalia katika mipangilio ya mjumbe utasikia anasema, oh, nimejenga police station, oh, nimeweka ukuta, oh, nimeweka. Saa hii enda pale kama utapata hata gate hapo, hakuna kitu. Ukienda huko Kware huko chini uone police station, huwezi jua huko ndani ya police station ama huko wapi. So mimi nikichaguliwa, I'm going to put a police station on a strategic place, mahali iko na iko na barabara na iko na equipment zenye zinatakikana. Hapa inatakikana tukuwe na hospitali level 4 ya kisasa, sababu Mama Lucy is full. Hata sasa ukienda Mama Lucy is full to the throat. Juu Mama Lucy ina watu wa Embakasi East wanaenda huko, Dandora, Kayole, Embakasi peke yake Embakasi South peke yake population yake peke yake is almost 400 500,000 people yenye inaishi hapa, na Mama Lucy imebeba hizo vitu zote. So mimi najua nikiwekwa kwenye hii kiti nitaweka all those equipment na tukuwe na usalama ya kutosha, na tukuwe na hospitali na tukuwe na shule ya vijana. Hapa hatuna shule ya vijana, hatuna vocational, sababu ile shule tuko nayo ni Embakasi Girls pale chini. Embakasi Girls ukiangalia hata juzi moto ilikuwa inachoma Embakasi Girls, hakuna hata gari ya zimamoto pale. Watu wanachota maji na nini na ni ghorofa na hizi mitungi wakipanda. Dunia gani? Once watu wamejenga magorofa na huko mahali kuna maflats, lazima uweke zimamoto za kisasa. Tuko na 54 ladders ambayo county lazima ijue, tuko na 32, tuko na 25 na sijui kama hizo vitu zote mjumbe ashapeleka pamoja na MCAs washapeleka katika baraza la county ili tupewe. Mimi nikikuwa nitaleta hizo vitu hapa Embakasi sasa.
Asante sana mheshimiwa. Labda tukiongelea katika utendakazi ama kuajiri katika kazi, kunao vijana wengi katika eneo bunge la Embakasi Kusini hawana kazi, na labda tukiangazia hii Embakasi Kusini, kuna uwezekano unaweza chukua wale vijana wakati utakuwa mamlakani, labda uweze kuajiri ama labda itakuwa ni maneno tu hapa na pale, manake tukiangazia huyu mheshimiwa ambaye hapo katika amekalia kiti pale, labda pia yeye alikuwa amepeana zile promises kwa hawa vijana, kwa wale wakaaji wa Embakasi Kusini. Je, labda ni ahadi zipi ambazo ungependa kupendekeza kupatiana vijana katika kazi, vijana wa Embakasi Kusini?
Mjumbe ameshaanguka mapema, sababu hakuna kazi unaweza tafuta, na president alisema kwamba affordable housing ikijengwa itaandika vijana kazi. Sijui yeye mwenyewe alienda huko ama ameongea namna gani na serikali, akasema mimi kama mjumbe wa area nataka katika area yangu niko na wale watu wamesoma masonry, niko na wale wanafanya kazi ya kuchoma na kuna mafundi wa kujenga. Sijui kama ako na ratiba ya hao watu wenye amewaandika kazi pale, sababu hiyo ndio kazi ya yule mtu ambaye anatetea watu yako, sababu hapa ndani kuna mafundi, kuna mawelda, kuna wale wanafanya kazi ya mbao, kuna watu wa kujenga. Sasa sijui kama ameshaongea nao. Sasa kama hapa ndiye hawezi patia watu kazi, sasa ni kazi gani anatafuta? Na ni kazi yenye mtu alipi fare na unafanya kazi na unakula kwako na unalala hapo karibu. Sasa ni kazi gani anaweza? Mimi nikichaguliwa niko na mbinu mingi sana ya kuandika watu kazi. Kazi ya kujenga mafundi najua mahali ya kuwaweka. Kazi ya kuchomelea niko, wachuuzi najua vile naweza wapanga. Kumbuka hii Embakasi South ndio hakuna mahali iko soko. Umoja iko na soko, Kibra iko na soko, Dandora iko na soko, mali yote iko soko. Embakasi South peke yake na hii population ndio haina soko, na hata mjumbe ya ulisi hata hajui inajengwa wapi, hata ni kitu hata sijui kama ashawahi ongea, unaona? Na yeye mwenyewe ndiye anafaa atetee hizo vitu, sababu MCA ndiye atapeleka hiyo mswada ya kwamba soko inafaa ijengwe, lakini watu wanafanya kazi collectively, sababu lazima wakae chini kama viongozi, wapate backup ya kila mtu, waende wajue vile soko inafanya nini, inajengwa ya kisasa, so that it can serve our people. Soko iko hapa ati kwa wape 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 wape, si soko, wape wape ni barabara. There is nothing like market inaitwa wape wape hapa ndani. Kware hakuna soko, pipeline haina soko, watu wamejaa kwa mabarabara. Sasa anafanya kazi gani? Hakuna kazi anafanya. Kwa hivyo huwezi sema unataka kuandika watu na hata wachuuzi hakuna mahali umewapeleka na wamejiandika wenyewe. Na kwanza kusettle wachuuzi yani ndio rahisi, kwa sababu hakuna certificate inatakikana kwa mchuuzi, hakuna degree na hakuna atienda soma hii. Yeye ni kumuonyesha hapa ndio mtakuwa mnafanya kazi so that wapate chakula chao cha kesho. Kumbuka Embakasi South is a very strategic constituency, sababu Embakasi East Mavoko yote wanapita wakiendaga Gikomba. Mlolongo wanapita wakienda Gikomba. Embakasi East wanapitaga Jogoo Road wakienda Gikomba. Utoke huko Makadara, huu upande ya Mukuru, Kayaba yote ni hapa. Kwa hivyo hapa tukikuwa na soko, wachuuzi wetu watakuwa na kazi rahisi sana ya kufanya biashara yao bila kusumbuliwa. So in terms of employment inataka mbinu, na mimi niko na hiyo mbinu mingi sana ya kuemploy hiyo watu, kutafuta employment. Mambo ya kuwatafutia kazi kwa serikali, hiyo ni kitu yenye mjumbe naweza fanya, na yeye mwenyewe kama hawezi fanya hii ya local, sasa serikali basi hawezi pata. He has no idea. Yeah.
Okay, asante sana mheshimiwa. Labda nikuuliza swali jingine. Tuliweza kuona hapo mwaka jana pale Kware Police Post kulikuwa na zile changamoto ambazo zilitokea pale, na tukiangalia pale Kware ni mojawapo ya wodi ama wadi katika Embakasi Kusini ambapo iko more populated. So ni mbinu zipi ambazo labda ungeweka katika mikakati kuhakikisha kwamba utatatua zile shida ama kuimprove ile police post, manake iko katikati ya wananchi ambao wako wengi sana mno. Je, ni mbinu zipi ambazo ungependelea labda ukiingia katika mamlakani uweze kuhakikisha kwamba lazima utatue, manake ile ni police post iko katikati ya wananchi ambao wako wengi sana?
Hiyo police post kwanza lazima tu expand, na mahali ya kuexpand hiyo police post, mi najua where to expand that police post. For your information, hiyo shimo ilichimbwa na mtu anaitwa Bimji Ramji, ndio unasikia inaitwa Bimji. Bimji alikuwa anasiaga mawe hapo, na Bimji kulikuwa na Bimji, kulikuwa na Vishram Patel. Vishram Patel alikuwa ng'ambo ile ya Donholm. Alafu tuko na Kenya Builders hapa yenye unaona hapa, mtu anasema mi naishi Kenya Builders, na sisi wote hao ni watu wenye tumewaona hapa. Hiyo shimo ya Bimji ni shimo kubwa mno, na police station ambayo imejengwa hapo haiwezi ikastahimili ama haiwezi contain pressure yenye iko hapo chini yote. The only thing yenye iko nimesema ni ya kwamba mimi nikawekwa ama nikichaguliwa leo na watu wa Embakasi South, I know where to take that police station with equipment. Sio kupeleka police station tu na kuacha na kuleta mapolisi. No, police station must be properly equipped na zile vitu za kisasa, sababu uhalifu imekuwa mingi, na sisemi ati uhalifu iko inatoka hapa kwetu. Uhalifu sahii mko very much aware, wanatoka kila mahali, wanakuja, wanaingia, wana terrorize wananchi, na wale polisi tuko nao pale ni wachache. Ni wako wachache kwa sababu hawana space mahali hao wenyewe wanafanya nini, wanaweza kuwa. Hatuna rapid unit yenye inaweza fanya. Ya pili, mimi nikichaguliwa naweza pendekeza ya kwamba tukuwe na environmental unit vile traffic iko na DTO, iko polisi iko na traffic, iko na anti stock theft, iko na hizo zote. Kwa hivyo polisi ama serikali ya Kenya inaweza weka environmental unit yenye wale watu wanatupa takataka wanakuwa sasa wanawajibika kwa serikali itself, kwa sababu takataka ni yako, sio ya kanjo. Ni wewe mwenyewe umekuwa na takataka, so huwezi chukua takataka alafu tena unatupa chini ya barabara, na hiyo barabara ndio una expect ambulance ikuje ikubebee tena ukiwa mgonjwa ama kama kuna ungua ikue. Kwa hivyo hapa vile population iko, mi naweza pendekeza serikali ileta environmental unit na wale mapolisi wako properly trained kutoka Kiganjo, huwa wanakuwa wana man hiyo maneno ya takataka pamoja na watu wa county. So the expansion ya police station na equipment na kila kitu, I know where to put them there, na najua mahali zinaweza jengwa bila maneno mingi.
Asante sana. Labda ikiwa ni swali ya mwisho kabisa mheshimiwa, tumeweza kuona katika wiki ambazo zimeweza kupita na labda ukitufuatilia katika fan page yetu ya Melissa TV Kenya ya Facebook, tumekuwa tukiwajuza watazamaji wetu wa runinga yetu ya Melissa TV Kenya kwamba kuna zile changamoto zimekuwa zikionekana zikipita, ikiwemo changamoto ya moto ikitokea. Labda ni lipi ambalo ungeweza kuhakikisha kwamba ili changamoto ya moto imeweza kupungua katika Embakasi Kusini? Manake hii limekuwa ni changamoto ambayo imeweza kuibuka kwa muda mrefu katika haswa katika huu mwezi na mwezi ambao umeweza kupita.
Mambo ya moto Ni janga ambayo imekuwa ni makubwa zaidi, na mimi ningependelea kwamba janga la moto haifai kuwa ya kaunti peke yake. Janga la moto ni kitu ya national, sababu moto ikianguka hapa unapata sasa kila mtu anaumia, na kaunti yenyewe ya Nairobi saa hizi vile tunaongea hazina zile mashini za kisasa za kuzima moto, sababu tuko na equipment za kuzima moto, tuko na fire engines, tuko na inaitwa fire explosion, those, inatupwa tu na inalipukia huko. Tuko na drones, tuko na fire inaitwa fire equipment drones zenye huwa inasetiwa. Ukienda kama zile nchi za China, unaona siku hizi watumii magari sana, wanatumia those drones kwa kuzima moto. Na mimi ningependelea kwamba saa hii inafaa serikali ianze kuangalia hiyo maneno ya moto na kuleta equipments ambayo ni za kisasa. Maneno ya gari ni mzuri, na mimi nikichaguliwa nitapendelea kwamba kila shule ikuwe na gari ya kuzima moto standby, sababu kumbuka ni watoto ya watu wanaishi hapo na ni watoto wetu.
Yeah.
Think about wewe kama mzazi umepeleka mtoto na mtoto ametoka nyumbani akiwa salama, mtoto si mgonjwa, unapigiwa simu ati moto imechoma mtoto. Sasa hiyo itakuwa ni na si moja na si mbili na si tatu. Na ukiangalia the setup ya Embakasi South, hata gari mahali gari inaweza ingia kwenda kuzima hiyo moto ndi hakuna. Wachuuzi wako kwa barabara, barabara zimejaa, zingine hazijajengwa, zingine ni matope mno. Kwa hivyo kila shule serikali iweke gari ya zimamoto. Kila shule iko standby na gari ya zimamoto. Kila police station iko na gari ya kuzima moto iko standby. Kwa hivyo mimi Embakasi South, all hizo vitu zote zitahakikisha ziko hapa so that tuzuie all those fire disasters zenye zinafanyika hapa Embakasi. Ya mwisho, disaster ya moto kama saa hii, the setup ya Embakasi South yetu, for example pipeline na Kware imejengwa style yenye haina breather, sababu saa hii tuko na inlet moja na hatuna outlet Embakasi South. The only outlet tuko nayo Embakasi South ni hapa Kenya Builders na chini Kware huko huko chini kwa Bimji hapo ndio unaweza ruka uende Jenga. Ukienda pande ya pipeline tuko na Kware na tuko na stage mpya ambayo is full, hata gari iwezi pita. So ukiangalia population ya pipeline na Kware peke yake, kama tumewacha Jenga, iko na barabara moja peke yake ya kuingia na wale watu zaidi ya watu 300,000. Kwa hivyo planning yenye ilifanywa haiambatani na wale watu wanaishi. Kwa hivyo lazima tu saizi tukuje na mbinu zingine za kuweka kila point, tukuwe na anything in case of anything, tukuwe na gari ya zimamoto, tukuwe na polisi, tukuwe na hospitali karibu, so that tusaidie watu wetu. That's the way out.
Haya, asante sana mheshimiwa. Ningechukua muda tena nikaweze kurejesha kipaza sauti kwa Bwana Shikuku ili tukaweze kuendelea.
Asante sana Bwana Okiemo. Mheshimiwa, nikakuuliza swali moja ni je, Embakasi ama Embakasi Kusini ambayo ni Embakasi South, haswa katika eneo hili ambalo tuko kuna population ya watu ambayo iko juu sana, idadi ya watu iko juu sana, na ukiangalia mzuri ni kwamba utapata shule zile ambazo ni shule za umma ni shule ambazo ni chache sana kuliko zile shule ambazo ni za kibinafsi. Je, wewe kama anayeazimia kuchukua uongozi katika eneo hili utafanya nini kuhakikisha kwamba wanafunzi ambao wanatoka kwenye jamii ambayo iko chini wataweza kupata nafasi katika shule ambazo ni za umma?
Ile mbinu yenye tutatumia sasa hivi, kwa sababu shule za umma ziko chini sana hapa Embakasi South, because ile shule za umma tuko nayo, tuko na shule ya Kwa Njenga Primary na tuko na Embakasi Girls, tuko na MCC na tuko na Kwa Reuben na tuko na Kware peke yake. Pipeline haina shule, haina chochote. Na sana sana unapata kuna wale watoto wamefanya KCPE ama wamefanya hii ingine ambayo imeletwa kwa sasa hivi inaitwa CBC, the CBE, the current inaitwa CBE.
CBC, the CBE currently inaitwa CBE. Yeah.
Kuna watoto wengi ambao wamefanya, kuna wale wamefanya dropout, kuna wale wameenda, wazazi wao wameng'ang'ana, wameenda mpaka pale. Ile kitu yenye iko nikichaguliwa nitahakikisha hapa kuna TVET, tunaleta TVET Na ile TVET itapata kusaidia watoto kwa haraka zaidi, so that kwa sababu unapata labda wazazi wako na mapato ya chini, hata kupata transport peke yake ya kupeleka mtoto industrial area ama mahali TVET iko inakuwa ni shida. So I will try to, nitajaribu niweke TVET hapa so that inaweza saidia wale watoto ambayo wako hapa. Shule za umma, saa hii tuko na Embakasi Girls, hatuna boys na hatuna high school hapa. Tuko na hiyo Embakasi Girls peke yake, na boys inamaanisha sasa hawana shule. Na unajua kawaida saa hizi, dunia saa hizi,
Na mheshimiwa, kidogo tu kando na Embakasi South, Embakasi Girls, wa vijana labda hawana, hakuna Embakasi Primary. Manake huwezi sema Mukuru kwa Njenga Primary School, manake tuna Embakasi Girls, Embakasi Boys. Wapi Embakasi Primary?
those are the things zenye sasa tutafanya. Kama sasa vile unasema lazima tukuwe na Embakasi Primary itself, kwa sababu sasa zile ni extra, lakini lazima tukuwe na Embakasi South Primary because tuko na Embakasi Primary. Embakasi Primary iko Embakasi Village na Embakasi South Primary haina shule yake. Na hizi ni vitu zote ambayo mimi nikichaguliwa nitafanya. Embakasi South Primary nitafanya, TVET tutajenga na hizo vitu zingine zote za kusaidia watoto pande zaidi.
Asante mheshimiwa, kuna kitu ambacho hatuwezi tukamaliza mazungumzo haya pasipo na kukiongelelea, maanake kumbuka huu ni mtaa wa mabanda ambako wengi sana wanaokaa hapa, hapa sio nyumbani, hapa si kwao. Kuna ile kutetemeka kwamba siku moja watakuja kuvamiwa, wakaweze kufukuzwa, kuondolewa, labda kujenga zile nyumba ambazo ni katika serikali ya Kenya Kwanza wasema kwamba affordable houses, na kuna tetesi kwamba kule upande wa kule juu kutakuwa na ubomozi. Je, wewe kama mjumbe ambaye labda unaazimia kuchukua uongozi katika eneo hili, unahakikishia wananchi kwamba watakuwa wana jambo hili litafanyika katika hali gani? Maanake hatutaki kuona kile ambacho mwananchi ameenda kazi kisha baadaye akirudi anaangalia pale ambako alikuwa anapaita nyumbani hapako tena, maanake kumebomolewa, amefukuzwa, inakuwa ni hali ya kuhangaika.
Naweza kuhakikishia kwamba katika serikali wakati wa ubomoaji siku hizi haiko hata kidogo, especially mahali watu wanaishi kama mabanda. Na mimi nikichaguliwa nitahakikisha nimetetea watu wangu ili wapate hizo vyumba ambayo zinajengwa. Kumbuka hata zile vyumba zimejengwa pale, mjumbe hakutetea watu wake ndio wapate manyumba huko, ndio unasikia watu wanateta hatukupata. Ni kazi ya mjumbe kujua watu wangu watapata nyumba namna gani na kukaa chini na watu wake. Anafaa tu, mimi nitaita mkutano nijue watu wangu ni kiasi hawa, na serikali lazima iwaangalie kwanza, kwa sababu hiyo ni kitu inakuja katika inafaa wapate makao katika area hizo, juu ni area yao. Kwa hivyo mambo ya ubomoaji ndio nyumba ijengwe, hiyo sidhani kama inaweza wezekana chini ya uongozi wangu, kwa sababu hata saa hii zile manyumba zilijengwa huko hakuna mtu alibomolewa. Ya pili, hakuna mtu anapenda kukaa kwa kijiji. Maisha ya kijiji saa hizi, dunia saa hizi, maisha ya kijiji inaenda ikirudi chini, sababu wale watoto saa hizi tunapata kuwazaa, wale watoto saa hizi tunapata kuwalea, maisha ya kijiji na walemea, sababu saa hizi environment na maneno ya hali ya anga haiwafevi mahali wanakaa. Kwa hivyo tunataka mahali watoto wanaishi mahali pazuri yenye hata we mwenyewe mzazi ukitoka hapa ukienda nyumbani, Mungu akujalia, unajua umewacha watoto mahali pazuri. Kwa hivyo mimi nikichaguliwa nitahakikisha watu wangu wa Embakasi Kusini wamepata manyumba hapo.
Je, mheshimiwa, swala la mihadarati katika Embakasi Kusini utalimaliza namna gani? Maanake ni swala sugu ambalo linasumbua vijana wengi na wengi wanajiingiza hapo kwa sababu ya kutokosa kipato.
Mambo ya mihadarati imekuwa donda sugu zaidi Embakasi South na sana sana taifa letu la Kenya, sababu vijana wengi na watoto wetu wengi wameingia katika mambo ya mihadarati. Tulikuwa na ile maneno, kulikuwa na ule mzee alikuwa amesimamia maneno ya mambo ya mihadarati, anaitwa Mututho. Si alikuwa Mututho?
Mheshimiwa John.
Mheshimiwa John Mututho alijaribu kupigana sana ili maneno ya mihadarati irudi chini. Na this thing is a collective package, si ya mtu mmoja. Kwa hivyo mimi nikichaguliwa lazima nitajua kwamba idadi ya wale watu ambao wanatumia mihadarati kwanza hapa ni ngapi na ni akina nani, na hiyo lazima ufanye kazi pamoja na serikali ili wakupatie data na ujue wale watu wanauza hizi mihadarati wanachukua wanauzia watoto wetu na hao wenyewe watu. Kwa hivyo sisi tutajaribu tuwasiliane na serikali pamoja na village elders Na wafanyabiashara ili tuone vile tunaweza ondoa hii donda sugu, sababu think about a nation where mihadarati is, ni kama Philippines. Ule president alikuwa anaitwa Duterte angeingia Philippines sahii haingekuwa nchi, si ni ukweli? Lakini alikuja akakaa na akapigana na mihadarati mpaka Philippines ikarudi. Kwa hivyo mimi tutashirikiana, na hata kama ni bunge tutapeleka huko bungeni, hata kama ni kufanya njia gani, ni kupambana na mihadarati ndio watoto warudi wakuwe sober. Maneno ya mihadarati imekuwa sana. Yule ambaye alikuwa deputy president alikuwa anapigana na maneno ya mihadarati, lakini ajabu ni kwamba yeye alikuwa anapigana tu pande moja, hakuwa anapiga Kenya mzima. Yeye alikuwa anasema tu mihadarati, oh pombe, na anapiga tu eneo moja, na pombe haikuwa hiyo eneo peke yake. That's why hakufaulu, sababu ukipiga pande moja na pande moja umewacha, pombe haiwezi kwisha, which means alikuwa anafanya kazi sio na roho safi, alikuwa anafanya kazi sio kumaliza, lakini alikuwa anafanya kazi kwa kuweka hiyo kitu ikuwe mingi. So mimi nikichaguliwa, hiyo maneno ya mihadarati tutapambana nayo vilivyo mpaka watoto warudi wakuwe sober na wafanye kazi. So hiyo maneno nitawasiliana na wale polisi tuko nao, wale viongozi tuko nao na wazazi ambayo wapo, ili turudishe hao watoto wakuwe na normal life katika maisha yao.
Asante sana mheshimiwa, labda katika tu kukamilisha ama kumalizia kipindi hiki, nikikupatia dakika 4 hivi ukaweze tu kuongelesha wananchi wa Embakasi Kusini. Je, uko na nini la kuambia wewe kama mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo hili la Embakasi Kusini?
Asante sana. Mimi kile naweza ambia watu wa Embakasi ya kwamba mimi niko tayari na niko kwenye kinyang'anyiro ya kiti ya ujumbe wa Embakasi. Niko na habari njema hapa Embakasi South na niko na suluhu ya Embakasi South. Kwa hivyo mimi ningependa waniunge mkono ili tufanye kazi tukiwa pamoja, ndio tuone vile tunaweza saidiana kwa njia lile ama ipi, sababu dunia hii ni kusaidiana. Huwezi kuwa siwezi ishi peke yangu na wewe huwezi ishi peke yangu. Kwa hivyo mimi ningeomba ile kura yake ambayo ako nayo, mtu yoyote ambaye anatutazama ama anatusikiza katika Melissa TV, hiyo kura yako weka mzuri. Mungu akikujalia tufike 2027, kwa sababu kufika ni majalia ya Mungu. Wewe unipigie kura, utaniona, utaona posta zangu, utaona majina yangu. Mimi naitwa Victor Ochieng, hapa mtaa naitwa Ochieng Victor Ochieng Kidi, lakini naitwa Victor Ochieng Ogweno. Hiyo ndio jina yangu. Kwa hivyo unipigie kura, unichague ili tufanye kazi pamoja. Mungu atusaidie. Thank you.
Bila shaka kufika hapo basi tunaweka tu kikomo katika masuala haya kuzungumza naye Mheshimiwa Victor Ochieng ambaye bila shaka ameweza tu kujitokeza kama mmojawapo tu wale ambao watakuwa wanawania kiti cha ubunge katika eneo hili la Embakasi Kusini ama ukipenda Embakasi South. Na tumekuwa katika hii hoteli ya Airport Landing North ambapo tumekuwa tukiyafanya mazungumzo haya kama wana Melissa TV, na kumbuka tunasema tu kwamba tukaweze kufika hapo na ndiposa siku nyingine ambayo tutapata tena nafasi tutakuwa tunamwalika Mheshimiwa Ochieng akaweze tu kuendelea, manake masuala ni mengi sana ambayo inafaa kuwe anayazungumzia katika eneo hili la Embakasi Kusini. Na nyuma tu ya kamera ambako tumekuwa naye mpiga picha wetu ama mpiga picha wetu amekuwa ni Geoffrey Juma Wafula. Mimi naitwa Bwana Fanuel Shikuku na Brian Okemwa. Kumbuka mheshimiwa ni Mheshimiwa Victor Ochieng. Tungelipenda tu kusema ni asante sana kwa watazamaji ambao mmetupata hapo hivyo, na tunasema tu kwamba mkaendelee hivyo mkiweka kupiga subscription pale YouTube, pale X, kwenye Facebook pamoja na pale Instagram. Tunasema shabash, mkuwe na jioni njema ama mchana mwema. Asante.